Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Naomba utoe sauti itoke vizuri. Jina lako unaitwa nani kijana?
Kaisari.
Kaisari nani?
Kaisari Nesto Samueli.
Kaisari Nesto Samueli. Kaisari Nesto Samueli, wewe ulifika katika huduma ya uponyaji maombi na mikesha mwaka jana, miezi ya chini ile ya Januari ile. Tena ulipata kusikia tu kwamba Kigogo pale katika huduma ya uponyaji maombi na mikesha wanapona wenzenu wa saratani ya damu, na wewe ukaweza kuja hapa tukakuona. Hebu jielezee vizuri kwa kuwa imekuwaje ugonjwa ule, ulikuwa umeanzaje ule ugonjwa, ulikuwa unajionaje Kaisari? Hebu eleza.
Nilikuwa najisikia kuchoka, nikila chakula natapika, na nilikuwa natema sana damu mdomoni.
Ulikuwa unasema damu, ile damu ilikuwa inatokea kwenye mafizi au inatokea wapi?
Kwenye fizi.
Kwenye fizi.
Ndio.
Ehe, jingine
Ni
ulikuwa unajisikiaje? Jingine magonjwa mengine ulikuwa unajisikiaje?
hivyo tu basi. Kwa jisikia kuchoka choka tu.
Okay. Kichwa
Kichwa kulikuwa tu kinauma, siendi kucheza, nilikuwa tu nalala ndani.
ulikuwa unalala. Unasoma darasa la ngapi Kaisari?
La sita.
Darasa la sita. Shule gani?
Pius Msekwa.
Pius Msekwa wapi?
Tegeta kwa ndevu.
Tegeta kwa ndevu.
Ndio.
Walimu wako wanajua kwamba ulikuwa unaumwa saratani ya damu?
Ndio.
Wakati unaugua ulianza hospitali gani?
Mwananyamala. Nyingine zilikuwa karibu karibu nyumbani pale.
Pale Tegeta Kunduchi Beach. Kwa hiyo ukapelekwa Muhimbili.
Ndio.
Kule Muhimbili ulikuwa wodi gani?
Upendo.
Upendo. Mlikuwa wengi?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo pale Upendo mlivyokuwa mnaugua mlikuwa wengi, watoto wengi au watu wazima pia walikuwepo?
Nipo watoto wengi.
Watoto wengi.
Ndio.
Niliona wenzio kama watano waliletwa hapa baada yako wewe, nao walipokea. Kama majina nimewasahau, lakini mmoja ni Geoffrey, kadogo dogo kwa muda wa miaka kama mitatu minne hivi. Kale kalipona nako kalikuwa kana dalili hizo unazoniambia. Mnachomoga sindano za mgongoni.
Ndio.
Zinauma sana.
Ndio. Kama mtoto anaekewa ganzi. Ya ganzi.
Anaekewa ya ganzi. Nilikuona ulivyokuja hapa, nywele zilikuwa huna, ni kipara kabisa kama yai. Sasa naona nywele zimeota vizuri. Ulikuwa mweusi kama chungu kinachopikia. Sasa naona una rangi. Unaiambiaje YouTube? Umepona au bado unaumwa?
Nimepona.
Umepona.
Ndio.
Umeanza shule?
Ndio.
Una muda gani tangu umeanza shule? Tangu umepona?
Tangu nimepona na siku nyingi.
Siku nyingi.
Ndio.
Asante sana. Basi Kaiser, tunakushukuru kwa ushuhuda huu ambao unatuambia katika huduma hii kwamba Mungu amekutendea. Umepona wewe ugonjwa huu wa saratani. Na imani kwa wale tulivyokuwa tunawaona wanaoumwa wanaokuja hapa, kwa profesa yoyote akikuona tu anakupa majibu kwamba huna huo ugonjwa. Kwa sababu hata dada Jeni kutoka kule Songea Peramiho alikuja hapa na huo ugonjwa uliishia hapa, na bahati nzuri alikuwa na wiki kama tatu hivi za kwenda kuonana na profesa. Narudia tena, ugonjwa huu tuliuona kwa dada Jeni, ana umri wa kama miaka 20.
Walichukua damu walipeleka kule Holland, Sweden nafikiri, na majibu yalivyorudi wakasema hana ugonjwa huo. Tunawashukuru madaktari, tunashukuru na Bwana wetu Yesu Kristo kijana wake pamoja na Roho wake Mtakatifu na malaika zake wafanya kazi. Ametutendea. Tunaona hali ya kijana wetu ni inaridhisha kabisa, ni mzima. Yeye alikuwa ni saratani ya damu, ameloa, yani aliloa amevimba vimba uso, kulala tu, kila anatapika, homa, joto, yani ni shida.
Ugonjwa
Lakini leo kama mnavyomwona Kaisari anatoa ushuhuda, amepona ugonjwa wa saratani ya damu. Kansa ya damu inaua, na nyinyi mnajua, na nyinyi wengine mmesikia, njoni, Mungu atawatendea. Hebu inamisha kichwa chako tuone nywele zako zilivyorudi. Hizi ni nywele za Kaisari sasa unaziona
zilivyokuwa zimejaza vizuri, alikuwa ni kipara,
kama vile sisi tufananishe na nini, nywele
zililambwa zote hizi jamani, alikuwa hana nywele huyu mtoto. Lakini ni ajabu hii, wazazi wanafurahi sana kuona kijana wao yuko katika hali hii sasa. Haya ndio mambo ambayo tunawaletea. Asante Kaisari. Basi sisi tukushukuru kwa ushuhuda huo utakao wajenga wengine ambao walipoteza matumaini. Wengine wanakuambia saratani ya damu haiponi. Kwa Mungu yote yawezekana, ndugu zangu. Msije mkakata tamaa. Kifo kimeumbwa na uzima pia umeumbwa. Mwenyewe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Utakapomwambia haja zako atakujaza kwa kadiri ya wewe ulivyomuomba Mungu. Usiogope wala usiwe na mashaka. Njoo kwenye maombi na sisi tutakwambia. Kama ni ya kwetu ya hapa tutatoa kama hivi Kaisari umemwona ni mzima. Kama ni hospitali tunakwambia hili ni la hospitali, nenda hospitali na madaktari wataona ugonjwa wako. Na hata tunapokuombea tunawarahisishia wao, wakifika mara moja vipimo vinajibu, unapona, unaendelea kuishi. Basi sisi turudishe heshima kwenu mnaotufuatilia kuona shuhuda zetu. Sisi ni huduma ya uponyaji maombi na mikesha hapa Kigogo Mbuyuni, Dar es Salaam, mtaa wa Mwadui, kiongozwa na mtumishi wa Mungu Juliano na mwenzake Gabriel Maganga, tukifanya kazi hizi kwa ustadi kabisa na kwa hofu ya Mungu, tukimwona Mungu kwa kila nyanja na kila sehemu. Ni dakika 7 hizi ambazo kijana mmeweza kumuona wenyewe, na kama mnavyoona ni mzima
tele. Kaisari, tunakushukuru sana, asante sana, asante sana kwa kuweza kuungana na sisi katika huduma hii.
Tumsifu Yesu Kristo.